Hiyo mapopo si kitu rahisi. Gashaka nye kuliko na mcharia kwa chilubu. Na kakaida kwa kama yani ni kama inakuzomea. Kasikia mwingine akipita, wachibonya walo mbade ekunda kabona kwa mososo akivunja 10 to center dimanye wo mulungu wake. Unanielewa? Na mimi kwa sababu nimesikia hiyo akazungumza akazungumza akazungumza. Kwani silent ipiga return to center unafikiri watajua? Wewe kuaga ngia nyumbani. Na manake ikiwa ikikuja ni mapopo, ukiifukuza ikienda kwa nyumba yao ni nyoka. Sasa nikaomba Mungu, kama ni mchawi ananiroga, nataka huyo mchawi atume uchawi tukutane. Masaa kadhaa kana kweli mchawi ametuma nyoka. Kuingia kwa rumu ya ndani hivi naona, na kwa sababu imezoea watu. Niambia kwa dumu chao cha kwa dumu. Niambia kwa acha. Karudi nyuma kamwambia mama, hai, shoka kwa hai acha sailinga. He? Kaipiga. Kwa ilasa na panda tani kuicha. Kaileta chini, kaimaliza, kaitoa hapo nje. Manake mwenyewe alikuwa anapitia hapo. Sasa ameanza kuitafuta. Katafuta, katafuta. Vile mwanu bwania kilambo chingi chapo. Saki. Ai, leka nilole nyuma basi. Ti, ti, ti. Sasa si nimeweka moto. Yedeka na mafuta. Yanuka nicha. Mafuta ikabonya chi, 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 chi. Na ubisa. Ai, wai. Yashakisha bantu vele hapo. Ai, kwa nini yako? Shida dawa obwikire mpaka bado ni msisi. Sasa si kitu rahisi hivi. Kama ndo alila kweli. Na baada ya siku chache simechoma. Baada ya siku chache akajiweka kama. Wapa ngolo. Hey. Sasa msabika kachakuloga kusekeka na wasiwasi. Lakini kabona na kwa na wasiwasi, kabona kwa kana miziri ziringi ya bantu ya basabi utakuwa na wasiwasi. Hey, maana ndiko kachami. Hey. Lakini kama kwa kaworu kamili mzere chokuloge na kabona kwenda kwa vika ishangazi kundikie kumzere wala kabona kwa kacha niloga kwende kugore bantu bako kukabuduka ndu kwenda abiko. Sasa kwani kwa mobu bwana sasa Sasa nataka nikuambie kitu ambacho hawa watu walitutesa kwa miaka mingi. Na sasa kama bado ungali wewe unataka kuteswa, endelea kuteswa. Sasa maana unafanya maombi, unafunga na kuomba, unatoa zaka, unatoa sijui nini, unanunulia hata mchungaji nini koti ile yako ya baridi, bado madhabahu inakuangalia hivi hivi. Pelo Mungu ndio usikira? Mungu anasikia, lakini mpaka ukue katika chaneli ya Mungu. Haleluya. Maana watu wengi wameomba maombi ambayo haina majibu, mpaka wakasema hakuna Mungu. Haleluya. Saulo alipotafuta Mungu na akakuwa na Mungu, yule Saulo mfalme, na akapata kibali cha kuangamiza wachawi. Halo? Na alipopata hicho kibali, Biblia inasema nini? Mwisho wake alipokengeuka akarudi kwa wachawi. Na aliporudi kwa wachawi kwa siri, alishindwa kumfikia Mungu. Hata wale waliokuwa Samuel alikuwa anamwombea kila siku. Lakini mwisho wake Mungu akamwambia nini? Wala mtu akokwaga mlombia na msigie. Unanielewa sasa?
Sasa kama hutajitakasa na kujiweka katika location ya Mungu, utatuchokesha kwa tukufungia na kuomba mpaka Mulungu udidedi. Vele kwa velombea mwana, hii sigana nao. Kama siku moja nilikuwa naombea mchungaji mwingine, mpaka Mungu akaniambia huyo ni mkora, wachana naye. Mungu nasemaje? Huyo nilimwacha. Kwa nini ulimwacha? Mungu akanyamaza. Na tulikuwa naenda katika mkutano, tunaenda tumetaka kufunga na kuomba tuende mkutano Kilifi. Kasungumza Bwana yetu, basi tuombe wiki hii, manake tunaenda mkutano. Hai basi kwanza hivyo imekuwa vizuri. Mungu kwa sababu anataka, kwa sababu nimekaa nimefanya huduma na huyo mchungaji sana bila magombano, Mungu akapitia kwa yule mchungaji sasa. Tujitayarisha tunaomba. Kufikia saa 4 mchungaji anakuja na maandazi yake. Bwana Kaso. Amen. Ba.